Kwingineko ni kwamba afisi ya mwanasheria mkuu humu nchini imeahidi kushughulikia mrundiko wa mamia ya kesi yaliyowasilishwa mahakamani pamoja na yaliyotungwa bungeni kwa muda wa mwaka mmoja. Akiongea mjini Naivasha, wakili mkuu wa serikali Shadrack Mose amehusisha ucheleweshaji wa utoaji huduma hizo kutokana na uhaba wa mawakili wa serikali. Kulingana naye wakili mkuu wa serikali, hali hiyo imechochewa na uhaba wa fedha kutokana na kutengwa kwa fedha kidogo katika afisi ya sheria ya serikali licha ya ongezeko la utoaji wa huduma katika idara za serikali. Mose hata hivyo alisema serikali inanuia kuwaajiri mawakili zaidi ili kushughulikia masuala ya sheria. Mose aliyasema hayo alipoongoza hafla ya kutiwa saini ya mkataba wa utendakazi wa mwaka 2023-2024 kwa maafisa wakuu wa afisi.
All these departments require various services. Like we require very many state councils to deliver. So some of the departments are constrained. The state councils are not enough. So that once some go out to give advice to various institutions, MDAs, we also have enough who are addressing issues in the office.